The court will not condone deliberate disobedience of its orders.
Kwenye hukumu aliyoitoa hii leo, Jaji Lucy Mwihaki amemwagiza Nyakundi kulipa faini hiyo au kutumikia kifungu hicho baada ya kumpata na kosa la kuendelea kumdhalilisha kimakusudi kwa kumharibia jina mkurugenzi wa kampuni ya Safaricom Bob Collymore. Hii ni licha ya amri iliyotolewa na mahakama ya kumzuia kufanya hivyo.
I hereby find that the defendant has not given good reasons why he has not been attending court and why he has not obeyed the court order. I hereby sentence him to pay a fine of 300,000 and in default to serve a jail sentence of 4 months.
Aidha, katika hukumu hiyo imebainika kwamba Nyakundi alikosa kuhudhuria vikao kadhaa vya mahakama baada ya sababu alizozitoa yeye kuonekana kuwa hafifu pasi na kumridhisha Jaji Mwihaki. Mahakama imelalamikia tabia ya mwanamitandao huyo na kusema ni kuikosea heshima mahakama kwa kudhihirisha wazi kwamba hakuwa radhi kuzitii sheria za nchi. Jaji Mwihaki alitupilia mbali ombi la Nyakundi la kutaka kusamehewa kwa kusema kwamba alikuwa anajutia tendo hilo. Wakili Nani Mungai anayemwakilisha Collymore alikuwa ametoa ombi kwa mahakama kumkamata na kumfunga Nyakundi kwa kuendelea kumharibia jina mkurugenzi huyo kupitia taarifa anuai alizozichapisha katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.